Niwashukuru waandishi wa habari, mmekuwa nyanzo ya kuhakikisha tunapata maendeleo ya uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Rais wakati yuko Mbeya, kitu kikubwa alichosema pale, kuna shida ya viwanda vidogo vidogo vya kuchakata maparachichi. Ndio maana akasema huwezi kuitofautisha Mbeya na parachichi. Sasa akasema lazima apushi wawekezaji wa ndani, yani wa mkoa husika waweze kuwekeza kwenye parachichi. Likewise akapeleka ujumbe, lazima tuwashike mkono wawekezaji wa ndani. Tunaposema wawekezaji wa ndani, Gisela, usimfikirie mtu kaja na mabilions. Wawekezaji wa ndani ni yule yeyote anayewekeza kibiashara ndani kama wewe. Manake tayari unamsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda yake ya kuwekeza ndani na mnatengenezewa mazingira rafiki ya kuwekeza. Huu ndio uwekezaji tunaosema. Hongera Gisela.
Asante.
Hongereni na nyinyi wafanyakazi. Cheki Toto imekuja, unaweza ukaichukulia poa, lakini Cheki Toto ni kitu ambacho kimefanya kazi na kinaleta mabadiliko katika uwekezaji hasa kwa watoto. Tumemsikia hapa afisa masoko anakwambia tuna nguo kuanzia mtoto sifuri, yani alozaliwa leo mpaka miaka 16. Na mimi mtoto wangu ana graduation, ana miaka 13, ana tano 13. Nitaniangalia, nitaangalia kitu. Kike Marichui ndio mtoto ninayempenda. Ila umenishawishi nimrejee mtoto wangu wa nje Morogoro, inshallah. Kupitia duka hili basi nafungua roho, naenda nakwenda kumsamehe rasmi. Rasmi nimemsamehe, nitampokea. Mimi siwezi kuwa kama Mwambino, unamnunia mtoto, uhudumii, kisa tu umesikia maneno ya pembeni. Nilikuwa kweli na akili hiyo, lakini huu uwekezaji ni mkubwa sana. Nikupongeze kwa vitu hivi, nikupongeze kwanza kwa vitu ulivyovileta ni standard. Tumekuwa tukiziona kila siku roller hizi kasi, tumekuwa tukiziona, lakini kuna muda unazitumia unasukuma kutana na kipunje cha mchele unasikia kata imevunjika, lakini nimeangalia bidhaa zako ni brandi. Lakini la pili nimeona umechagua rai biashara ifanywe na mwanamke mwenye test. Una test ya rangi, tazama hizi rangi za begi hizi. Yaani umeendana na maisha ya kisasa. Unajua sio unanunua begi kama unanunua tu begi. Begi lina ladha, yaani mtoto akilivaa unaipata ile feeling mtoto amevaa. Nimeangalia nguo zako, nimeona visuti pale, nimeona visuti pale, vile pale visuti vile. Yaani vina udash dash fulani. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kwa kuwa selective, umejua kuchagua vitu vyenye maana. Ila nikuombe ombi moja, ikiwezekana muda wa kufunga upungue, kwa sababu watu wengi tupo kwenye makazi yetu jioni ndio tunapata muda wa kurudi na kupita madukani. Ikiwapendeza mwe mnafunga saa 6 usiku, itasaidia sana kwa wale watu ambao wanatoka makazini wanapata muda wa kuchagua vitu kupeleka nyumbani kwao, zawadi.
Okay.
Yaani muda, maduka mengi ya watoto ambao wanauza vitu fake lakini wanafunga saa 3, saa 2:30. Wewe hebu tuonyeshe utofauti, funga saa 6 usiku, kwa sababu vitu vyako ni OG. Hauna haja ya kwenda Uturuki sasa hivi, hauna haja ya kusafiri kwenda Marekani, hauna haja ya kusafiri kwenda sijui Indonesia, kwenda wapi, huna haja. Vitu vyote vinapatikana hapa vyenye quality ya hali ya juu. Nikupongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni wakati wa kuanza kusapotiana na vilivyo hai. Hii sasa ndio biashara inayokuwa hai. Sio mtu anakuambia anafungua biashara kaeka mapochi mawili nje anapaki gari. Unajiuliza ana mapochi mawili nje anapaki gari, hii ni biashara au anajiuza yeye? Ushanipata eh? Kutwa anajisnap, lakini tazama hili duka, uwekezaji umekuwa mkubwa. Kwanza Gisela kila mtu anamjua, tupo naye kwenye tasnia, tunajua namna gani anavyopambana, lakini na mwenzie wanapambana, mwenzie anamsupport. Huyu Gisela ni mfano wa wanawake ambao yuko na mwanaume ambaye anamsupport. Uongo kweli? Kuna watu wana wanaume wanawatumia tu, lakini Gisela na mwanaume anamsupport. Huyu ndio msanii wa kwanza amepata mwanaume ambaye anamsupport toka tumeweza kupata wasanii wa kike hapa. Wenyewe mtaniuliza Mwambino. Mwambino anamchezea binti wa Kizanzibari. Amfungulia biashara gani? Kwa sababu kuimba atimiliki 60 kwa 40. Utasema amemsupport, lakini duka ukiangalia document zote zimeandika Gisela ambaye ndio mmiliki wa hili duka. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ni wakati wenu muje kusupport. Rick Media hajaja hapa, amejifungua mtoto kaachana na mwanamke, lakini mtoto amhudumii, ni wakati wake kuja hapa. Aje sasa kupata vitu hapa OG kununua kupeleka.
Na anakaribishwa sana kwa sababu tuna ofa ya 50%.
Yuko wapi? Sasa Rick naomba aje hapa apewe kila kitu bure ili ajue namna ya kuhudumia. Mimi nitavilipia.
Sawa sawa.
Jamani waandishi, mimi sina mengi ya kusema, kikubwa tu nimpongeze Gisela, lakini nimpongeze wale wote ambao wanafanya kazi na yeye mmoja mmoja, mkiwa kwa wingi ambao mpo hapa, jueni kuwa mwanamke akiwezeshwa anawezwa. Hili duka mimi siwezi kusema ni duka, hii ni mall mama. Hii ni mall, usitembee kinyonge, usiniambie Mwijaku nina kabiashara. Hii sio kabiashara, hii ni biashara investment umeweka. Alafu kumbuka tuko Sinza barabarani mama. Bei ya Sinza unazijua kodi. Tuko barabarani na duka liko full, haujaweka mifuko mitatu hapo useme nimeweka store.
Maana maduka mengine ukipita hapo unasikia wameweka vitu vitatu, pia vitu viko store, lakini kuta wanajisnap. Wewe ujisnap, zinasnapiwa bidhaa za duka kali tamu, nitapita kuangalia. Lakini nikupongeze, huu ni wakati wa kina mama ambao tumeingia kwenye Eliudi, umeingia kwenye ndoa muda si mrefu, tunajua unategemea sasa hivi mtoto. Kuna comedian kaingia kwenye ndoa juzi kaoa. Ili kuthibitika upo kwenye ndoa salama, lazima utie mimba mwanamke azae ili upumzike. Sasa pale anapoingia ujauzito, haraka Eliudi unawahi hapa na shemeji yako unakuja hapa, mnachagua vitu vyenu vilikuwa mnakaa tayari. Mkishajua jenda, mwanaume au mwanamke, au sio? Zote unazo. Anapumzika, unasubiri muda ukifika, mtoto anakuwa na shine. Sio unavaa mtoto, mtoto anakuwa kama mtoto wa Mburahati. Mtoto apendeze. Mtoto wa Mburahati wanavaa second hand hatari. Sasa inatakiwa mabadiliko yawepo. Unavaa kitu OG kinapatikana hapa. Na hapa niwakaribishe ndugu zangu wengine ambao wanaingia kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano au tayari wana watoto. Hakuna sifa nzuri kama kumhudumia mtoto. Na mtoto wako utamhudumia, utamvali kwa kumvisha vitu OG. Usichukue second hand, mtoto atakuwa na laana, hatofanikiwa. Baadhi yenu mnajiona kabisa mfanikiwi. Pengine utotoni mlikuwa mnavishwa mitumba. Na ni kweli, historia inamfuata. Historia inakufuata. Huwezi kufanikiwa kutoka utotoni kwako. Umezaliwa una wiki mbili, mama yako anakuwa na Mburahati, anachukua mitumba na kuvisha. Yaani wewe mitumba mitumba mitumba, maana mitumba ni second hand, wewe utakuwa ni mtu wa second hand. Sasa ili kujitoa kwenye hicho, unajiona una binti umemtia mjamzito, kimbia hapa. Ukishakimbia hapa, chukua udambu wako. Check. Hebu dada nipe ile pale. Ile nipe kwa msimu wa baridi. Hii hapa mbele inaonekana. Itoe nipize, nipize. Sasa kwa baridi. Sasa hivi tunaelekea kwenye baridi. Hivi ndio nguo zinazotakiwa hizi. Hiyo juu ya kijani uoni?
Juu ya kijani.
Umeshanipata? Kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa baridi, mtoto wako anavaa nini? Unachukua kanga, eti kanga mpya unamvisha mtoto aliozaliwa. Kanga mpya inamchoma. Haijalegea. Hebu tazama mtoto wako, kanapiga kitu kama hichi, hebu imagine. Alafu unakatiza naye umembeba. Kwanza hata watu kumbeba watoto wataona raha. Kuna watu wana watoto unaenda kumuona kumbeba unaona uvivu kakasi. Mtoto kavaa nguo unaona imevaliwa mara 9. Au mtu anapewa nguo utasikia anakuwa nayo, hakuna hayo maisha. Mnunulie nguo inamtosha, sio anakuwa nayo. Hao ni mambo ya kizamani. Check kitu kama hichi hapa. Hizi unaweza kupea. Hebu imagine. Tunaelekea kwenye haya, angalia jamani, mwezi wa 12 unapata mtoto kama hapa, Cinderella. Na watoto wanazijua siku hizi wanashinda kwenye cartoon. Tazama kitu kama hichi. Imagine. Jamani, watu wangu wa Mburahati, tubadilike. Tubadilike. Tazama hivi vitu. Haya, nilisema suti hizi hapa. Ali, suti nilizisema hii hapa. Asijui ni Almando, sijui ni si tuxedo. Check kitu kilivyo hichi. Imagine mtoto wako anavaa kitu kama hichi. Hata kumbeba mtu anaona raha. Tuache kuvaa mitumba, tuache kuwavisha watoto mitumba. Historia itamfuata mtoto. Unajihangaika ukubwani, unakuwa na makasiriko, unalala na muziki, unaimba uendi, unaigiza uendi, unafanya kazi mshahara utoshi. Baada yake unajiuliza nimerogwa. Hujarogwa. Utotoni mwako ulikuwa unavishwa mitumba. Sasa usikubali naye mtoto wako aje kuwa na kama wewe. Maanake unavovaa mtumba unarisi matatizo ya mtu, hujui nguo imevaliwa na nani. Sasa ndio tumefungua duka hili hapa. Mkurugenzi yuko hapa, afisa masoko yuko hapa. Cheki toto, ama sivyo?
Ndio.
Na naomba simu zangu za usiku pokea. Kwa sababu nataka niwaelekeze watu saa 4, saa 5, saa 6 waje hapa.
Hamna shida.
Sawa? Umeona? Kwanza mtazame mkurugenzi mwenyewe, the way she is. Look at her. Very beautiful.
Mwijaku, unachukua nguo za bei gani za Malkia?
Ndo sasa atanitembeza nijue mzigo nitakaochukua kwa sababu ana graduate darasa la 7. Mwanangu ana miaka 12 anamaliza darasa la 7.
Hongera sana.
Yes, kesho kutwa anamaliza inshallah, Mungu aendelee kumtunza. Lakini nimezungumza kuanzia leo. Na hii sio masiara, lillahi rasuli. Wallahi wa billahi nilimkataa mtoto wangu Morogoro. Lakini nafsi inanisuta. Maanake mimi namsema Mwambino, kwa nitaka kama Mwambino hahudumii, tunamhudumia sisi.
Angalia kamera basi.
Kwa nakwenda kumchukua mtoto wangu, nimevunja ukimya. Baada ya ruti yangu ya kwenda Singida na Tabora, nitarudi Morogoro Mzumbe kwenda kumchukua mtoto wangu Edmund.
Miaka mingapi?
Ana miaka, yule alikuwa ameshavuka yule, ana miaka 10 na sasa hivi ana 5 15. Edmund nilimkataa toka anazaliwa.
Kwa nini mkata?
Dunia ujana. Ujana nisikufiche. Na akili ya ujana najiona nimemaliza, lakini nafsi inanisuta. Baba yake nina hela, ananenua kwenye TV. Juzi anapiga simu anasema nimekuona dadi yangu na perform. Watu zaidi ya milioni 6 wapo chini, kunawapeleka kichaa cha paka sina. There hiyo. Watu zaidi ya milioni wamekaa pale chini na perform. Sasa imagine mtoto anamwambia mamake, that's my daddy and he is proud. Kwa nimeona kabisa kwa moyo wangu kupitia duka hili, ila naomba usiniangushe. Sio nende nikamchukua na unakuja kunimwaga. Maana mimi namchukua tegemeo langu mavazi hapa.